Kuna kitu kizito sana tumepigwa kwenye hii mimba ya Priscilla wa Jux, lakini pia kuna kitu kingine kizito sana ambacho tumepigwa kwenye kuzaliwa kwa huyu mtoto. Sasa ukiangalia zile sherehe ambazo zilifanyika, ukiangalia siku ambayo waliweza kutambulisha kwamba Priscilla ni mjamzito, ukiangalia ukubwa wa tumbo, ukiangalia na the way mtoto ambavyo hili tukio la kwamba ameweza kujifungua, the way ambavyo haya matukio ameweza kupangiliwa, kuna kitu kizito sana ambacho tumepigwa hapo kati. Mimi nataka nikuoneshe ni kitu gani ambacho kimejificha sana kwenye ujauzito wa Priscilla, lakini pia kuzaliwa kwa huyu mtoto, kwa sababu hata siku ambayo ilitoka taarifa ya kwamba Priscilla ameweza kujifungua, tukiangalia yule mtoto hajajifungua juzi, yule sio mtoto wa juzi juzi, ni mtoto ambaye anawezekana ana wiki kadhaa kama sio mwezi. Sasa kuna kitu kizito sana hapa, mimi nataka nikusogezee hiki kitu ni kitu gani. Kwanza tunakumbuka sherehe ya mwisho kabisa ambayo Jux pamoja na Priscilla waliweza kuifanya ambayo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5. Sasa ukiangalia tarehe 28 mwezi wa 5, wakati ile sherehe ya mwisho kabisa inafanyika, ni moja katika sherehe ambazo zilitrend sana. Sasa tumbo la Priscilla kipindi kile halikuwa ni tumbo ambalo linaonesha kwamba Priscilla ni mjamzito, halikuwa ni tumbo ambalo linaonesha kwamba huyu hapa ana tumbo kiasi cha kwamba ataweza kujifungua mwezi wa 8 tarehe 24. Hakuna mtu ambaye aliweza kufikiria kitu kama hicho hapo. Ukiangalia tarehe 28 mwezi wa 5 mpaka sasa hivi, leo ni tarehe 26, mpaka sasa hivi ni siku karibia ni miezi miwili na siku kama 20 na kitu hivi. Miezi miwili na siku kama 20 na kitu. Sasa uangalie hapo, ndani ya miezi miwili na siku 20 na kitu, tuseme miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu tumbo limeweza kujitokeza na mtoto amezaliwa. Na the way ambavyo tunamuona yule mtoto yupo tofauti sana, sio mtoto wa siku mbili wala siku tatu wala wiki. Sasa ukiambatana mchongo kwamba kuna siku moja Juma Lokole alikuja kufunguka kwamba ile mimba ya Priscilla ni mimba ya kupandikiza, yaani sio kama mimba ambazo zimepatikana kawaida the way ambavyo sisi tunajua, ile ni mimba ambayo ni mimba ya maabara. Ni moja katika vitu ambavyo alikuja kuvisema Juma Lokole, lakini kwa umbea wa Juma Lokole inawezekana tusichukue kwa asilimia 100, lakini tu tukiangalia range ya hizi siku zinazopishana, the way ambavyo zinapishana hizi siku, utakuja kugundua kwamba kuna kitu. Baada ya kuonekana kwamba Juma Jux ni moja katika watu ambao kwenye upande fulani hivi wa kiume wanaonekana kuwa na mashaka kwamba kwa kipindi kirefu ambacho ameweza kuishi na girlfriends wake, tukimwangalia Vanessa Mdee, tukiangalia kuna Jacqueline Wolper alishawahi kudate naye, lakini na wadada wengine wakina Tweni. Ni moja katika watu ambao hana sifa za kupandikiza au za kutia mimba watoto wa kike. Kipindi kirefu ambacho ameweza kukaa na Vanessa ni kipindi ambacho kama angekuwa anazalisha watu wangeweza kumuona kabisa kwamba Jux amepata mtoto kwa mwanamke Vanessa, kwa sababu miongoni mwa wanawake ambao Jux aliwapenda zaidi ni Vanessa, na anaonekana ni mdada ambaye mpaka sasa hivi ni bado yupo kwenye kichwa cha Jux, ni bado kuna mapenzi fulani hivi Jux anayo. Sasa kwa the way ambavyo aliweza kumpenda sana Vanessa, isingekuwa ngumu sana kuweza kumpa ujauzito, kwa sababu inaonekana njaa kubwa ambayo Vanessa alikuwa nayo ni kupata mtoto, na hii hapa ameweza kuithibitisha baada tu ya kuweza kuolewa na Rotimi kutoka pale nchini Marekani. Baada tu ya kuolewa hakukata kipindi kirefu sana, aliweza kupata ujauzito na akapata na mtoto. Sasa inaonekana njaa kubwa ambayo Vanessa alikuwa nayo ni njaa ya kupata mtoto. Sasa iliwezekana vipi Jux asimpe mimba Vanessa, moja katika wadada ambao aliwapenda sana? Sasa hiki kitu kilitengeneza taswira ya kwamba inawezekana Jux kuna tatizo fulani hivi analo, kama ile tatizo ambalo watu wengi walikuwa wanamhisi mwanamuziki Ommy Dimpoz. Sasa moja katika vitu ambavyo vilikuja kuthibitisha kwamba inawezekana Jux ni mzima, inawezekana Jux anaweza akafanya maajabu na vitu vingine kama hizo hapo, ni baada ya kuonekana mwanadada Priscilla ana mimba. Sasa kufikia tarehe 24 mwezi wa 7 waliweza kuintroduce ya kwamba Priscilla ni mjamzito. Sasa ile siku bwana, ni kwamba kutoka Mei tarehe 28, siku ya mwisho kabisa kufanya sherehe ya JP 2025, mpaka tarehe 24 Julai, ni kama mwezi mmoja hivi na siku kadhaa, tayari inaonekana tumbo la mwanadada Priscilla ni tumbo kubwa kiasi cha kwamba anaweza akajifungua muda wowote.
Sasa utakuja kugundua hapa kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimeweza kufichwa kati ya Jux pamoja na mwanadada Priscilla. Lakini tukiangalia siku ambayo aliweza kuachia ngoma ya God Design, moja katika ngoma ambazo ni kama zilikuja kuintroduce mapenzi yao mazito, ni kama zilikuja kipindi fulani hivi cha sherehe kati ya mwanadada Priscilla pamoja na Jux ambayo ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 4 ndani ya mwaka wa 2025. Sasa hii hapa inaonyesha kwamba katika kile kipindi hakukuwa na dalili yoyote, hakukuwa na tetesi zozote kwamba inawezekana mwanadada Priscilla ni mjamzito, inawezekana amebeba mtoto na vitu vingine kama hizo hapo, lakini mchongo wa kwamba yeye ni mjamzito ni mchongo ambao umekuja ghafla sana, kwa sababu mpaka tarehe 24 mwezi wa 7 tayari zile taarifa zinakuja kwa kasi kwamba mwanadada Priscilla ni mjamzito na vitu vingine kama hizo hapo. Ni siku chache sana, ni kama mwezi mmoja hivi na siku kadhaa, inaonekana kwamba mwanadada Priscilla ni mjamzito tena wa tumbo kubwa sana. Lakini kufikia tarehe 24 mwezi wa 8 Agosti, inaonekana kwamba tayari mwanadada Priscilla ameweza kujifungua, na hata tukimwangalia yule mtoto, so mtoto ambaye anafanana na siku mbili, so mtoto ambaye anafanana na siku moja wala wiki moja, ni mtoto ambaye anaonekana na kama mwezi mmoja hivi ama siku nyingi kama 20 na kitu hivi sasa. Lakini pia inawezekana kuna skendo fulani hivi ama kuna perception fulani hivi ambazo watu wanazitoa ya kwamba inawezekana ile mimba iliweza kutungwa kabla hata zile sherehe, zile shamra shamra na vitu vingine kama hizo hapo. Tukiangalia penzi la Jux pamoja na Priscilla ni penzi ambalo limeanza kuwekwa wazi kabisa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini post ya kwanza ya Jux ambayo aliweza kumuonesha mwanadada Priscilla ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 7. Inaonekana kwamba siku ya kwanza ambapo Priscilla anahusika katika peji ya Instagram ya kwake Jux. Zikapita siku nne, tarehe 20 tu pale akaweza kumtambulisha kwamba ni girlfriend wake. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuchukua attention kubwa sana, moja katika vitu ambavyo vilikuja kuonesha kwamba sasa hivi mwanamuziki Jux anaanzisha peji mpya ya mapenzi, anaanzisha peji mpya ya mahusiano. Sasa at the time ambapo hili penzi linaanza, hakukuwa na mtu ambaye aliweza kufikiria kwamba inawezekana ikaja ikafika mbali kiasi hiki, na kuna vitu fulani hivi watu walikuja kuzungumza kwamba inawezekana mwanamuziki Jux ameweza kumtumia Priscilla ili tu kuweza kumuumiza mwanadada Vanessa, kwa sababu at the time ambapo mwanamuziki Jux anaingia kwenye mahusiano na mwanadada Priscilla, inaonekana kwamba kuna asilimia kubwa yupo kwa Vanessa, yani kiakili yupo kwa Vanessa, lakini kimwili yupo kwa mwanadada Priscilla. Na hata ukija kuangalia hizi sherehe ambazo zilikuja kufanyika, ni kama kuna kitu fulani hivi ama kuna ujumbe fulani hivi unatumwa kwa mwanadada Vanessa, na at the time ambapo alikuja kureact kwamba inawezekana kuna vitu fulani hivi ambavyo anapigwa vijembe kuhusiana na ule ujauzito wa mwanadada Priscilla na vitu vingine kama hizo hapo, ni moja katika vitu ambavyo vimekuja kumtoa mchezoni sana mwanadada Vanessa. Sasa at the time ambapo hili penzi lilikuwa linaanza, kulikuwa na zile perception ya kwamba inawezekana mwanamuziki Jux anataka kufanya kitu ili mradi tu kumuumiza Vanessa na vitu vingine kama hizo hapo, kwa sababu hata zile ngoma ambazo aliweza kuziachia baada tu ya kuachiana na mwanadada Vanessa zilikuwa ni ngoma nyingi sana kuonesha kwamba kuna attention fulani hivi alikuwa nayo. Sasa penzi la Jux pamoja na PRISCY at the time ambapo lilianza, hakuna mtu ambaye aliweza kufikiria kwamba litafika mbali kiasi hiki, lakini pia kuna kitu fulani hivi kinaonyesha kwamba ujauzito wa mwanadada Priscilla ni ulitungwa kabla hata ya kuweza kufanya zile sherehe, kuweza kuoana na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini kitu kizito ambacho kinakuja ni kwamba kama waliweza kutunga ile mimba mapema kabisa, kama waliweza kutunga ile mimba kipindi ambacho bado hawajafanya zile sherehe, inawezekana mpaka the time ambapo walikuja kumalizia ile sherehe ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5, ingekuwa ile mimba inaonekana, kwa sababu ukija kucheki zile sherehe ambazo Priscilla pamoja na Jux waliweza kuzifanya ni sherehe ambazo zilichukua kipindi kirefu sana, kwa sababu ilikuwa ni sherehe zaidi ya moja. Kuna sherehe ya kwanza kabisa ambayo ilifanyika hapa Tanzania ambayo ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu, lakini pia sherehe ya pili ambayo ilifanyika pale nchini Nigeria ambapo ilikuwa ni sherehe ya Kikristo, lakini pia kuna sherehe nyingine ambazo zilikuja kufanyika ambazo ziliweza kuchukua kipindi kirefu sana, kipindi ambacho kinadhihirisha kabisa kwamba ingekuwa ni mimba imeweza kutungwa kabla ya hata iko kipindi, kabla hata ya wao kufanya hizo sherehe na michongo mingine ya ndoa.
Inawezekana ile mimba ingekuwa inaonekana tena kwa asilimia kubwa sana, lakini kitu kizito zaidi ni kwamba at the time ambapo anakuja kumalizia sherehe za mwisho tarehe 28 mwezi wa tano, hakukuwa na dalili yoyote ya mimba, hakukuwa na dalili yoyote ya ujauzito kwa mwanadada Priscilla. Sasa hiki kitu ni kama kimekuja ghafla sana, kwa sababu watu waliweza kushangazwa na ile taarifa ya kwamba mwanadada Priscilla ana ujauzito. Lakini pia perception nyingine ambayo watu wengine waliweza kuileta ni kwamba inawezekana ile mimba ni mimba fulani vya kitaalamu ama mimba fulani vya ambayo imeweza kutengenezwa pale maabara ambayo ni ya muda fulani mdogo sana, kwa sababu siku hizi teknolojia imekuwa kubwa sana. The way ambavyo watu walikuwa wanafikiria ni kwamba inawezekana wameweza kuseti ule ujauzito uwe na muda maalum ambao sio miezi 9 kama the way watu ambavyo wameweza kuzoea. Yani ni kipindi ambacho watu wanatengeneza wenyewe kwamba tunataka mtoto wa kiume, tunataka aweze kukaa tumboni kwa muda fulani hivi, lakini kwa muda fulani aweze kujifungua. Na kitu pekee ambacho kilikuwa kinasemekana ni kwamba mwanamuziki Jux aliweza kuseti kile kitu kiweze kuhappen siku ambayo yeye amezaliwa. Yani aliweza kupanga kwamba mtoto wake siku ambayo anazaliwa iwe ni siku ambayo yeye mwenyewe Jux aliweza kuzaliwa. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kusemekana sana kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingi ambavyo vilikuwa ni kama topic kubwa ambazo watu wanazizungumzia pale kuhusiana na mwanadada Priscilla pamoja na msanii Jux. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi ni kitu gani ambacho kimefichwa kati ya Jux pamoja na Priscilla? Inawezekana hii mimba imeweza kupandikizwa kweli kama the way ambavyo Juma Lokole aliweza kuongea, lakini pia inawezekana kuna namna fulani hivyo wameweza kufanya ili kuficha zile tetesi za kwamba Jux kuna michongo fulani hivi hawezi kufanya na vitu vingine kama hizo hapo. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni JittuhMedia.